Hoye! Unasemaje? Hapo ndio tuko na lazima msimame imara, kwa sababu Bungoma ndio mliangusha ratili na tutaendelea kuangusha. Leo tumekuja hapa kwa hii maendeleo. Mheshimiwa Rais, umezungumzia mambo ya barabara. Tumeongea na Mheshimiwa Kapondi kwa muda mrefu. Kuna barabara moja si mrefu sana, inatokea Lwandanyi, inapita Mayekwe, inapita Nalondo, inaenda mpaka hapo Chepkube, alafu inakuja kuungana na hii lami inapitia hapa. Hiyo ni barabara ni ya security na ya business, ndiyo inasaidia sana mpakani. So tunakusihi katika mipangilio yetu tuweke hiyo barabara. It can't be more than 10 kilometers. It's just about that. Jambo la pili, wananchi wa Cheptais, nyinyi ni wakulima mashuhuri wa kahawa, na tuko hapa na Mheshimiwa Oparanya atakuja kuambia ili tuweze kuweka pesa kwa mfuko. Jambo la tatu, Rais hajazungumzia, lazima tuendelee kumshukuru kwa kuteremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Sasa wakulima wanalima sawasawa na mazao tunayotoa hapa, because we are an agricultural county, tunalisha sehemu zingine za Kenya. Tuendelee na hiyo bidii. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi wazazi, hakikisha watoto wetu wanaenda shule. Tumekuwa pale kwa shule ya upili ya Cheptais na kijana anayesimamia shule, Your Excellency, I have not seen a good boy like that. Kwa sababu huyo kijana alilazimishwa na wenzake kuomba basi, lakini yeye akasema kwanza tumalizie hii building ya kusoma, pili tujengee library, tatu tuandikie walimu wetu 10 waendelee kutufundisha mzuri. Wenzake ndio walizungumza mambo ya basi. And may I always say, have a book, a library, have a laboratory, then go for the bus. Kwa sababu basi haifundishi watoto. Wale watoto wanasoma kupitia kwa library na laboratories. Na huyo mtoto tunamshukuru sana. Kapondi kama ako klasi ya chini kupenda mbele, mimi nitamlipia fees. Yes. Kwa hivyo nikimalizia, watu wa Bungoma, Rais alitoa amri kwamba kupata kipande hakuna masharti, hakuna malipo. Kila mmoja wenu achukue kipande, ajiandikishe kupiga kura, ndiyo tujitayarishe for two term. Sawa sawa, tutaendelea kuchukua vipande na kujiandikisha. Hebu nione watu ya two term hapa, two term hapa, two term hapa. Thank you. Kongoi mising murio muno.
Niko na gavana wetu bwana.